Karibu mama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edith John Mduma.
Unaishi wapi?
Naishi Chalinze lakini kwa sasa hivi niko Tabata.
Tabata. Oh, Edith, umekuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa na mgongo kwa muda wa miaka mitatu.
Ulikuwa unaumwa na mgongo kwa muda wa miaka 3.
Mitatu.
Mgongo ulikuwa unaumaje?
Ulikuwa unaniuma, siwezi kuinama, siwezi kupika wala kufua.
Huwezi kupika, huwezi kufua. Sasa ulikuwa unaishije sasa kama mwanamke? Kazi zako zingine za kina mama ulikuwa unazifanyaje?
Kilikuwa kinanisaidia mkanda.
Ulikuwa unasaidiwa na mkanda. Kwa miaka mingapi? 3.
Miaka 3.
Ulijaribu kwenda hospitalini?
Nimeenda hospitali mbalimbali, kaenda sehemu mbalimbali za maombezi, sikupata unafuu.
Aha. Za maombezi kupata unafuu. Nini kilitokea sasa siku ya maombi?
Niliposikia kuna kongamano pale Nyantale Tabata, siku ya kwanza alikuja mamangu mzazi na kakaangu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Kakaangu akapona baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Na mimi siku ya pili nikasema hapana, leo msiniache.
Aha.
Nilivyoambatana nao ndo nikapata kupona, nikauona mkono wa Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
My number one.
Kiunoni, pepo liyekaa kwenye kiuno, pepo uliyekaa kwenye uti wa mgongo, kwenye mgongo, out!
Jesus, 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 my number one.
Come out! Come out! Usimzuie. Aha.
Oh, Jesus, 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 my number one.
Aha.
Jesus, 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 my number one.
Oh, Jesus, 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 my number one.
Jesus, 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 my number
Oh, my number one.
Umefanya nini?
Najisikia mwepesi.
Kuna kitu umelivaa la kukuzuia kunani?
Nimevaa ndio, lakini najisikia mwepesi.
Ni nini umevaa? Umevaa kitu gani?
Nimevaa mkanda nilipewa niwe navaa.
Limkanda. Kalivue. Juu tulete tulione. Nenda kalivue huko. Mpelekeni haraka. Dai. Hii ilikwenda kusaidia nini?
Nisipate maumivu makali, maana maumivu ni makali sana.
Maumivu ni makali sana. Sasa hivi maumivu yameisha, hayatarudi tena.
Asante Yesu.
Naamini nguvu iliyomponya mdogo wako imekugusa na wewe sahihi.
Naamini. Asante, nashukuru.
Ha? Hebu inama.
Nashukuru Bwana Yesu.
Fanya majaribio. Amini, amini, anajaribu hivi. Hebu inuka. Ha? Tena.
Hakuna wa kufanana nawe Yesu, hakuna wa kufanana nawe.
Ni kama amini amini hivi, anawaza hivi, nimepona kweli? Inuka. Unajisikiaje?
Najisikia nimepona, namshukuru Mungu.
Ha?
Oh,
Namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana nawe.
Kesho utakuja umelivaa tena hili. Na kesho uje utalivaa tena hili.
Asante Yesu.
Kwa hiyo ili huu mkanda ulikuwa unavaaje?
Nilikuwa na uvaa huu tumboni kunisaidia.
Ulikuwa unavaaje? Hebu jaribu. Maisha yako hivi. Kwa hiyo ulikuwa unauvalia ndani. Juu unaweka gauni lakini uko kwa ndani.
Nilikuwa nauvalia kwa ndani. Unakuwa kwa ndani.
Kwa hiyo ukiwa unapita unapishana na watu wanajua tu uko mzima, kumbe unasaidiwa na mkanda.
Kumbe nasaidiwa na mkanda.
Muulize huyu aliyekaa naye, umevaa nini wewe? Linalo kusogeza sogeza maisha. Mwingine analichuma kwenye mguu ndio linamsaidia kusogeza sogeza maisha. Ndugu, dunia leo ni dunia ya changamoto. Sasa baada sasa ya maombi, nini kilitokea baada ya maombi?
Baada ya maombi pale pale ghafla nikasikia maumivu kama yanashuka.
Aha. Ukasikia maumivu yanashuka.
Baada ya muda ukaniambia niiname, nikaweza kuinama kwa mara ya kwanza.
Aha. Ndio.
Nikashangaa naweza kuinama. Baada ya hapo sikusikia maumivu tena.
Toka maumivu tena.
Nikarudi, sikulala nalo wala sikulivaa tena mpaka leo.
Aha. Toka siku mpaka siku hiyo.
Toka siku ile sijawahi kulivaa.
Ulikuwa huwezi kupitisha siku moja hujalivaa.
Nilikuwa siwezi.
Ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi.
Kwa ndio maisha yako ilikuwa ni kuvaa mkanda.
Alikuwa ni ya kuvaa mkanda.
Unawaambiaje wengine?
Kwa kweli, kwa mtu ambaye bado hajaamka, hajaona mkono wa Bwana, Bwana Yesu ndio kila kitu.
Hebu lifue sasa, lifue kabisa hilo. Ili hapa, ili ndio linamsaidia kusogeza sogeza maisha. Wanadamu wanateseka, unamwona mtu anatembea kumbe amevaa kitu fulani kinamsaidia kutembea, kukaa, kuongea. Lakini Yesu ni Yesu wa ajabu sana. Mungu alinipa msemo mkubwa sana kwenda nao kule. Akaniambia hivi, peleka vitu adimu. Haleluya. Mungu akaniambia usiongee kitu kawaida kawaida, ongea vitu adimu. Oh, nilipotaja kwamba Mungu amesema atafanya vitu adimu, vitu adimu vikafanyika. Mama, nakuombea afya yako endelee kuimarika kila siku.
Asante, nashukuru sana.
Usiumwe tena. Magonjwa kama haya yawe historia iliyopita kwenye maisha yako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bwana akulinde na akufungulie milango ya mambo mengine.